Nipe kidogo ulicho nacho nikuache.
Ila nimekwambia sina kitu.
Una pesa hapa, sio?
Afisa wa polisi Kinshasa akiomba rushwa, uhalifu uliozoeleka kila siku.
Unawezaje kutafuta mifukoni mwa watu bwana?
Kwa hiyo unataka niamini huna chochote?
Nastahili kwenda kulipia matibabu ya mtoto wangu, anaumwa hospitali. Kwa hiyo nikope pesa nimwache mtoto wangu afariki?
Wewe angalia kidogo bwana.
Dereva anakataa kulipa na polisi wa pili anampokonya ufunguo wake na kuuvunja.
Raia ndio chanzo cha mapato ya polisi. Ufunguo huu ni wangu, ila umeharibiwa na polisi. Wakichukua ufunguo wako, lazima ujue jinsi ya kuzungumza nao. Ukizungumza nao vizuri, utaokoa muda, ila utapoteza pesa.
Zanias Butros alikuwa mhanga, ila waendesha magari Kinshasa mara kwa mara husumbuliwa na polisi na wanaweza kutuhumiwa kuvunja sheria za barabarani na kutakiwa kutoa faini ya dola 300. Kisha polisi baadaye anasema wasuluhishe kwa kiasi kidogo cha pesa. Wakuu wa polisi wanaifahamu hali hii. Katika hafla, Jenerali Edi Mukuna anawaonya wadogo wake kuhusu tabia yao.
Ni lazima muwaheshimu watumiaji wa barabara. Waendesha magari si maadui zenu, si chanzo cha pato lenu. Waheshimuni na kazi zao. Hamko barabarani kuomba na kuwakamata watu bila sababu.
Mkuu mwenzake Kanali Mokili Matabishi anahisi mizizi ya ufisadi wa polisi ni mikubwa mno.
Kuna baadhi ya wanachama wa makundi yaliyojihami waliotupwa ndani ya jeshi la polisi bila mafunzo yoyote, bila kanuni zozote. Kwa hiyo kila mtu akalazimika kuanza mambo haya ya ufisadi na kushawishi, na hili ndilo lililosababisha kuvunjika kwa imani ya wananchi kwa polisi.
Ila wengine wanasema tatizo kuu ni kwa kuwa polisi hawana kipato kinachowawezesha kuishi Kinshasa. Kwa hiyo wengi wanatumia mamlaka yao kuwatoza fedha waendesha magari. Huenda wengine wakasema tatizo limegundulika, basi litasuluhishwa. Polisi wanaonekana kuzungumzia tatizo, ila haijulikani suluhisho litakapopatikana.
Kuna namba za polisi zilizotolewa na polisi ya Kongo ambazo mtu anastahili kupiga endapo ameitishwa rushwa na polisi. Katika mikoa kama Kinshasa unaweza kuwasiliana na idara ya polisi wa trafiki. Hapo atakamatwa na kuadhibiwa.
Mwendesha taksi Zanias Butros hakujaribu hata kuipiga namba hiyo na hakumripoti huyo afisa wa polisi kwa kuwa haamini kwamba hilo lingesaidia.